Siku zote raha ya maisha ni umpate mtu ambaye anakuelewa ndiye uishi naye kwenye maisha. Furaha ya kuishi uzungukwe na watu ambao unaamini kupitia wewe wanaamanika, wanafarijika, lakini pia kupitia wao na wewe unapata amani na faraja pia. Maisha mahusiano vivyo hivyo hayajatuacha mbali sana. Hakuna raha kuishi kwenye mahusiano na mtu ambaye unatamani kuishi naye. Yaani mbali na kwamba unatamani kulala naye iishe, kufanya naye nini sijui iishe, lakini unatamani kuishi naye. Hapo furaha inakuwa kubwa sana. Kuna watu walizungumza maneno mengi sana ambayo kila mmoja anafahamu, lakini tunarudi pale pale. Kuna misemo ambayo tunaipuuzia lakini inakuwa na uhalisia sana ndani yake kwamba alipangalo Mungu hakuna mwanadamu yeyote mwenye uwezo wa kutengua. Uwe mchawi kama nini, uwe mganga wa nini, ama uwe na uwezo mkubwa kiasi gani, huwezi kabisa kutengua ama kupinga kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga kwa ajili ya mwanadamu. Sambamba na hilo, mambo mengi yamejitokeza, lakini furaha ya Harmonize imeonekana wazi wazi kwa sasa akiwa na Kajala. Hii ni jambo jema na ni habari njema kabisa kwa wadau na wafuasi wote wa Konde Music Worldwide, kwa sababu leo hii mapema bosi ama CEO wa record label hiyo ameondoka nchini kuelekea huko ughaibuni kwa ajili ya show yake ambayo atarajia kuifanya hivi karibuni. Kuondoka kwa Harmonize si shida, si kitu wala si neno, ila issue iko pale yule aliyeondoka naye. Tunafahamu kwamba Harmonize yuko busy mwishoni mwa weekend hii, ikiwa ni tarehe 14 pamoja na tarehe 16 atakuwa katika maeneo tofauti tofauti. Sasa leo kaondoka rasmi na kipenzi chake na mtu wake muhimu kabisa Kajala Frida akiwa naye pembeni as a manager, lakini pia as a wife kama wao wanavyojiita. Nikukumbushe tu moja kati ya sticker ambayo, bango ambayo post inayosambaa katika mitandao ya kijamii, Harmonize mwenyewe akipost, ambayo inasomeka hivi: The Ultimate Shutdown Afro Bongo Night. Ni Thursday 14th July ambayo itafanyika. Harmonize atakuwa ana perform live Doha, Qatar. Na leo ameshare video fupi ikimuonyesha anatoka airport, anaingia airport katika ile sehemu ya kuondokea akiwa yeye na baby mama Kajala Frida Masanja ambaye ndiye anaondoka naye. Of course ni ile ndoto aliyokuwa akiiota Harmonize kusafiri na mpenzi wake, lakini si mpenzi wake tu, kusafiri na mchumba wake, si mchumba wake tu, kusafiri na mke wake, na si mke pekee bali life partner kama anavyomuita yeye. Kwa nini anamuita life partner? Kwa sababu ni mtu ambaye anashirikiana naye katika vitu vingi, katika mambo mengi, katika vitu kibao ikiwemo mazoezi. Kirudi ndani hapo sisemi, kila mmoja anaelewa, lakini ni wazi kabisa kwamba huyu mwamba anaenda kushirikiana na watu tofauti tofauti, lakini kwa Kajala ni mtu ambaye amefika. Lakini sambamba na hilo, baada ya Doha ambako ataenda kufanya hiyo ni Qatar ambayo tayari ameshaondoka leo, sidhani kama tutatarajia kumuona tena Harmonize akirudi Bongo baada ya Qatar, kwa sababu tarehe 16 tena Julai Harmonize atakuwa na perform live akiwa na DJ7 pamoja na DJ Lia ambaye itakuwa hosted by Sheikh Papi pamoja na Habawa kutoka mida hiyo. Huko itakuwa ni kule Dubai ambako pia anaenda kuperform tarehe 16 Julai. Kwa utakuja kugundua kwamba mshikaji ni moja kati ya watu ambao wako busy safari hii, wako busy mno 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 na hizi performance, kwa sababu kama tarehe 14 tu anaenda Doha na anaenda kufanya performance moja kubwa kabisa huko Qatar, lakini pia anarudi hapa tena, anarudi Dubai tarehe 16 ya mwezi huu wa saba, kwa maana ya mwezi Julai. Hii ni ishara njema kwake kwa sababu tarehe 14 na 16 zote anakuwa katika jamhuri hii ya nchi za Kiarabu, lakini pia akiwa na baby mama. Comment nyingi zilizotiririka katika video ambayo ameishare Harmonize, ambao watu wengi wamereposti katika kurasa zao, hata yeye mwenyewe Kajala Frida amerepost katika Insta story yake. Maneno mengi yanazungumzwa. Wengine wanampongeza sana Harmonize kwa kuishi maneno yake.
Kwa nini wanasema wanampongeza kwa kuishi maneno yake? Kwa sababu mshikaji wakati anaomba msamaha aliomba sana mpenzi wake arudi, ashukuriwe Mungu, mpenzi akafanikiwa akarejea salama kabisa salimin. Lakini sambamba na hilo aliahidi kumuoa mapema tu. Amesema hakutokuwa na jambo lolote litakalomzuia yeye kumuoa pindi atakapomrejea. Na kweli muda si mrefu kamvisha pete. Lakini alisema nitamfanya kuwa manager wangu katika ofisi yangu, na kweli akapewa ofisi kama moja ya management. Na alikaribishwa na Konde Music Worldwide ambao alisema atakuwa na kikao kizito cha kumpangia majukumu yake ambayo tayari ameshapangiwa. Jembe ni jembe, boss wa Konde Gang pia alijaribu kutugusia kwa ufupi sana majukumu ya Kajala, ambapo moja jukumu lake kubwa kubwa kuliko yote ilikuwa ni jukumu la kumfanya Harmonize ajue anavaa nini, anaamka saa ngapi, studio inahitajika afike muda gani, alale muda gani na mambo mengine kama hayo. Majukumu yote yale ya mke Kajala anafanya kama manager. Kwa maana hiyo basi, si kwa sababu ya mke tu, lakini pia ni mwajiliwa wa Konde Music Worldwide. Achana na kuwa mke wa boss, hapana, pia ni mwajiliwa wa Konde Music Worldwide ambayo tayari ile ni record label ambayo inaundeshwa kwa mfumo ama kwa system ya kampuni, kwa sababu kila unachokifanya kwenye kampuni lazima ulipwe stahiki zako. Ndivyo hivyo kama ambavyo wanalipwa ma DJs, nikimzungumzia DJ7, producers akiwemo B-Boy yuko pale, lakini pia Bonga nasikia pia amerejea, kama ambavyo wanalipwa wasanii, kwa sababu wale wao wanalipwa asilimia kulingana na kazi zao ambazo zimekuwa zikiachiwa. Kwa hiyo ni mipango, lakini pia ni mwendelezo mzuri sana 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 wa maisha, huku kwa kila mmoja akiona thamani ya mwenzie. Kubwa lingine ambalo limezuka ni juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea, watu wakihusisha Harmonize kubadili dini, kumfuata Kajala na mambo mengi kadha wa kadha. Ndugu mpenzi mtazamaji, binafsi ninachokiona, naona ndoa, naona mapenzi, sioni dini wala sioni utofauti wa imani. Kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ni mmoja na tunatakiwa kujifunza kumwabudu Mungu na si kuabudu makanisa wala misikiti. Kwa sababu kitu ambacho kinatusumbua hapa ni kwamba wengi tumejikita katika kuabudu misikiti na si kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama Mungu ndiye anayeabudiwa, sioni shida, sioni taabu kwa mtu yeyote kuwa na mtu yeyote. Kikubwa tu kama anamheshimu, anamjali na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini kama sivyo, hapo kidogo inabidi atuombe radhi, si Wakristo wala si Waislamu, bali watu wote duniani, kwa sababu wanaamini katika Mungu na wanaamini ndoa iliwe njema zaidi, basi isimamiwe na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anajua madhaifu yetu kwa undani zaidi kuliko mtu awaye yeyote, hata kama ni rafiki yetu kiasi gani. Kwa ni vema kumlilia sana yeye na kutoa toba zetu kabla ya kuingia kwenye ulimwengu ambao tunaamini utakuwa ni ulimwengu wa kuendelea kukua zaidi, kujifunza vitu vingi vipya na mambo mengine yanayoendelea duniani. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kutana notification na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Ciao.